أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. Amma ba'd, napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na kwa utukufu wake na kwa rahma zake, na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pili, napenda kuwashukuru viongozi wa ukumbi huu uga wa kimataifa kwa kuandaa jalsa hii maalumu ambapo tunakutana hapa ugani online kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea dua ndugu zetu na wazee wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Ni jambo zuri, ni mfano mwema, jambo ambalo linatakiwa kuigwa na ni katika khairati ambazo tunatakiwa sisi kama Waislamu tuzifuate. Na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze na azidi kuwapa himma na nguvu viongozi wetu katika ukumbi huu kwa namna wanavyotukusanya na kwa namna wanavyotusaidia na kutuongoza. Baada ya hapo, napenda nitoe shukurani vile vile za dhati kabisa kwa ndugu zetu ambao wamejitolea kusoma na wamejitolea kushirikiana nasi katika hizi dua, katika dua ya kumwombea ndugu yangu mimi Ustadh Ibrahim ibn Suleiman Yusuf, au kumwombea baba wa shekhe wetu Maalim bin Amr, baba wa shekhe wetu Uthman Maalim, vile vile ami wa shekhe wetu Shekhe Mziwanda, na wazee wetu wengine na ndugu zetu wengine ambao tayari wamekwisha tangulia mbele ya haki, wao na vizazi vyao na wazee wao wote ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuwaombea. Kwa hiyo nawashukuru watu wote ambao wamejitolea muda wao katika kuomba hizi dua na katika kumwomba Mwenyezi Mungu awasamehe hawa watu wetu ambao wametangulia. Kwa hiyo ni shukrani kwao vile vile. Kwa kweli kufiwa au musiba ni jambo kubwa sana na ni jambo zito. Mtu huwezi kuona uzito hata kama umesoma vipi, huwezi kuona uzito wa musiba mpaka musiba uwe umekukuta. Mpaka musiba uwe umekukuta ndipo ile akili yako sasa inapopata changamoto, unapotaka kufanya jambo ambalo ni la kijahili na ukajiziwia, ukafuata mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukaacha kupiga mayowe, ukaacha kuchana nguo, hapo ndipo inapoonekana kwamba musiba sio jambo jepesi. Mtu yeyote kufika na musiba ni jambo, hususan ya kupoteza ndugu au mzazi au mtu wako wa karibu, ni jambo zito sana, ni jambo zito sana. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kwamba tunapopatwa na hali kama hizi basi atuwezeshe kupita katika kipindi kama hiki, kama vile anavyosema nadhani Sayyid Abul Hasan Shadhili katika Al-Hizbul Kabir kwamba Mwenyezi Mungu, mimi sikuombi kubadilisha kile ambacho umekipanga katika kudra yako, lakini ninakuomba uniwezeshe mimi kuishi na ile mipango yako ambayo umeipanga. Sometimes hatuwezi kubadilisha kile ambacho Mungu ameshakipanga, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu tuweze kuishi nacho kitu kama hiko. Na jambo muhimu la kukumbuka hapa ni kukumbuka kwamba msiba mkubwa kwetu sisi Waislamu ni msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunapopatwa na msiba tunajikumbusha kwamba msiba katika dini, msiba wetu wa kumpoteza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ni msiba mkubwa zaidi, ni msiba mkubwa zaidi, kama ambavyo mtume mwenyewe Sallallahu alayhi wasallama ametuambia katika hadithi ambayo kwa ujumla wake inakubalika, anaposema inna ahadan min ummati lan yusaba bimusibatin ba'di ashaddu alayhi min musibati, kwamba yani Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema katika hadithi kwamba kama mtu yoyote atapatwa na msiba, basi lan yusaba bimusibatin, hatopata mtu musiba ambao ni mkubwa zaidi, ashaddu alaihi min musibati. Yani katika hadithi ndefu, yani katika riwaya nyingine, idha asaba ahadukum musiba falyadhkur musabahu bi fa innaha min a'dhami almasaib. Mtu anapopatwa na msiba akumbuke musiba wake kwa kuondoka kwangu mimi, kwa sababu hiyo ndiyo a'dham almasaib, kama alivyopokea Ibn Abd al-Barri katika riwaya katika hadithi ya Ata ambayo ni mursal, ambayo ni mursal. Abu al-Atahiya anasema idha dhakarta musibatan taslu biha fadhkur musabaka bin nabiyyi Muhammadi. Ukikumbuka musiba na unatafuta kitu cha kukupoza, kumbuka musiba wetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi pamoja na kupoteza ndugu zetu na wazazi wetu na wazee wetu wa aina mbalimbali, tunakumbuka kwamba tulikuwa na mtu mwingine mpenzi wetu zaidi kuliko wote hao, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini qaddara Allah kwamba hakuna atakayesalia hapa ulimwenguni milele. Mipango ya Mungu ndio hiyo, kwamba sote sisi tuko njiani, isipokuwa nani atatangulia ndio swali lililobaki, lakini kwamba tutakwenda safari, safari ipo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaweke vizuri huko waliko makaburini, awape kauli thabiti, awafungulie milango ya pepo, waanze kuonja neema za pepo. Tunajifunza katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba mtu akiwa mwema au hata akiwa mbaya kaburini, baada ya kuona ile wakati ule anaanza kuona neema za pepo, mlango wa pepo umefunguliwa, anaanza kuona neema za peponi, mtu atasema rabbi aqimis saa, e Mwenyezi Mungu lete kiyama. Na mtu atakapoona, kwa sababu akutane na ndugu zake, akaishi akapate raha za peponi. Na yule mbaya naye pia atasema rabbi aqimis saa, kwa sababu atakuwa anataka kwamba pengine kiyama kikija anaweza akapata nafasi ya uombezi au akapata nafasi ya rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama anavyosema yule mwanamke, kama alivyosimulia Imamu Abdurrazzaq kwamba kulikuwa na mwanamke Yaman anaitwa Hasna binti Fairuz, alikuwa akisema ilahi hatta mata tada awliyaaka tahta turabi wathara ala tuqimu alqiyama hatta takhruja lahum hatta tunjiza lahum ma wa'adtahum. Yani ilahi, ewe Mola wangu, hatta mata tada awliyaaka tahta thara waturab, mpaka lini unawaacha mawalii wako katika mchanga ardhini? Ya Rabbi, lete kiyama ili uwape kile ulichoahidi. Na watu kama huyu mwanamke Hasna au Khansa binti Khudam au kama Abu Zaid al-Bistami, katika maneno yao kama haya walikuwa wana yaqini iliyokuwa kamili bimauudi llahi tabaraka wa taala, kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu itatimia, kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu itatimia, kwamba waja wema watakwenda peponi. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu alete kiyama, wanamuomba Mwenyezi Mungu alete kiyama ili awatimilizie kile alichoahidi, kile alichoahidi. Asema Abu Zaid asema ilahi ila mata tahbisu awliyaaka tahbisu a'daa muhibbika tahta turab uhshuruhum waj'alni jisran liya'buru ilayka. Ya Allah, usiendelee kuwaweka waja wako wema kaburini, wafufue ili wapate kile ulicho ulichowaahidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe malipo katika misiba kama hii, na awape malipo wale wote walioshirikiana na sisi katika kipindi kama hiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu vile vile atupe yakini ya kweli kabisa kuamini kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni yenye kutimia. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni yenye kutimia, na kwamba kila alichopanga Mungu kitakuwa kama alivyopanga. Ahadi ya Mungu kwamba waja wema watakwenda peponi. Kwa hiyo na sisi tuna yakini na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba ndugu zetu na wazazi wetu wawe katika hao ambao wanatambulika kuwa ni waja wema, na kama wana mapungufu Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, ili wakaingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arduha as-samawati wal ardh. Kwa kifupi ni haya, na shukran jazilan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kwenye kila la kheri na kwenye mapungufu atusamehe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.